Ni nani wewe? Mbona wagonga kama vile watudai?
Weye si waulizwa. We ni nani? Mbona waulizwa wakaa kimya? Si useme jina lako. Wakakugonga gonga huo mlango wajua bei yake.
Au wataka tuite polisi? Sujitambulishe. Ni mimi bi mdogo Latifa. Kumbe wewe Kinyamkela. Sasa waijia nini huku? Nimemwijia huyo bwana Madevu uliye naye humo ndani. Wamwijia Haruna? Haruna we Haruna.
Yaani Latifa waja huku, mbona wapenda shali weye? Hasa kwani wewe huwezi kutulia nikitoka nawe kigulu nyuma nyuma kunifuata? Wataka nini weye? Mbona hutaki kunipa amani mie? Mbona unakuwa hivyo we Latifa weye?
Sasa mnafungua mlango ama nibomoe? Vunja mlango tena. Basi ingia, mlango kwa wazi. Pekenyua kitasa uingie.
Latifa. Haya, haniambie nini kimekuleta huku? Mbona unataka kuleta shida tena huku jamani Latifa? Yaani wewe ni mtu tu kupenda mikologo tu na fujo. Haya, kimekuleta nini huku? Yaani wewe usiponiona tu moja kwa moja unakoroga tu hiyo milonjo yako unaileta huku. Haya, nini kilichokuleta huku Latifa? Maana sasa hivi sisi tutaki fujo. Shida nini?
Wewe si waulizwa Kinyamkela, wauliza swali wamkunjia uso, wamkunjia uso nani sasa? Unakunja uso kama umelamba limao bichi. Si uongee, maana wewe kutwa tu ushakalili kuja hapa tu. Kidogo usipokuwepo tu shaileta pua yako hapa. Yaani huwezi kukaa bila kuja tu hapa ndani, si ndio? Aya, ongea haraka. Nini kimekuleta? Maana mtu wewe ukae ukatulia, binti wewe unawashawashwa tu kuja huku. Aya, nini kimekuleta? Nadhani jibu langu wote mnalijua. Na nimekuja hapa sasa hivi sitaki kabisa kujichosha. Sitaki kupotezana muda kujibishana na manyani wazee mimi. Maana unaweza kaniambukiza uzee. Sasa iko hivi. Mimi nimekuja hapa nimemwijia huyu Bwana Mindevu. Nadhani unajua ni kwa nini nimekuja hapa. Kwa sitaki tu kuja hapa niongeongee, nitoke mishikabule, sijui ya nini nini. Mtoto mzuri kama mimi sitaji kujichosha kuongea sasa hivi. Sasa hivi tu ni vitendo na kufanya vitu vya akili. Kwa nadhani jibu langu umelipata. Yaani ulivyo chembamba sasa kimbao mbao na hivyo vijinguo ulivyovivaa utafikiri uyoga umevishwa lailoni. Mwanamke una haya kujistili uwezi, kina wivu. Kama kweli mimi mzee, wewe mzuri. Kwa nini sasa kutwa tunakuja huku kumfuata huyu? Kwa nini sikufuata wewe ananifuata mimi kizee? Ndio ujua kabisa wewe ulivyo hivyo. Sura imebalazuka, kiembamba, unajaribu kuvaa vinguo sijui kumuonesha nani ulivyo kimbambao. Utafikiri uyoga. Na kwa taarifa yako sasa mzuri kashajulikana ni nani. Wazuri wanafatwa.
Halwa, kumekucha. Vita ilani imehamia huku sasa.
Yaani kutoa jicho hakumaanishi kwamba sijui naogopa na nini. Mimi tu natoa jicho nikiwa na kama naona, nataka nione maono ya wapi naenda, wapi tunaenda. Kwa hiyo mimi sio muoga, kama wewe ulivyo muoga hapo. Sasa uoga ukichanganya na usukuma wako ndo kabisa, yani mimi ndo unanifanya mpaka nakuwa na wasiwasi na wewe, wakati wewe ni msomi kabisa. Umesoma vizuri mpaka form ngapi? Form 6. Na nakumbuka unasema sijui nikupeleke chuo. Mpaka kuna muda nikawa nacheka mimi huyu. Sasa tufanye hivi, mimi naona mbadala ni kukutorosha tu. Sidhani kama kuna njia nyingine tofauti ya mimi kuendelea na wewe. Mbona kama umekosa cha kusema? Ina maana haujakubaliana na huu mpango wangu au ni nini? Au unamaanisha nini? Kwa sababu bila kufanya hivi sioni kama tuna mahusiano yetu yataendelea au tutakuwa pamoja. Mimi nilikuwa naona labda huu ndo mbadala sahihi wa mimi kuendelea na wewe, kwa sababu tukiwa hivi baba yako atatafuta namna kututenganisha, kwa sababu tutakuwa karibu naye, lakini tukiwa mbali naye angalau tunakuwa tuna ule uhuru wa kufanya mambo yetu na anakuwa hawezi kutufikia. Sasa unapokaa kimya unamaanisha hutaki au ni nini?
Hii, unajua shida Jose, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hapo unanipa wakati mgumu kuchagua wewe mzee na yani nakwambia Jose ni nalemwa, yani nakwambia mimi nashindwa nisemeje, yani najikuta yani vyote vyote hapa vinanikoroga vinanivuka. Wewe naye unakomalia tu hilo, yani una njia nyingine, akili yako imeishia hapa hapo tu kwenye kutorosha, una mbadala mwingine, yani upo upo tu Jose. Sasa mimi napata wasiwasi kama unashindwa kutatua vitu kama hivi bila kutengeneza matatizo mengine. Je, tukienda huko sasa huko si ndio itakuwa kabisa mfurugo kabisa Jose.
Asa huo mkorogo au huo mvurugo kuvurugo unatoka wapi? Vitu viko simple tu kwamba ni ndio tunasuka mpango, tunatorokaje? Mimi najua pa kwenda patapatikana, lakini sasa wewe ndio unashindwa kukuelewa. Yani unachogopa ni nini? Yani unavurugwa na kipi wakati mambo yamenyooka hivi kama rula hapo? Mchongo mzima hapo huko kwenye mpango, wewe unachoshindwa kuelewa ni nini? Unamwogopa babako? Babako atatupatia wapi tukiamua kwenda mbali kabisa?
Jose, baba yangu ni Tony. Baba yangu anajulikana kila mahali, ana watu karibia kila mahali. Yaani labda sisi tuhame dunia. Baba yangu anajulikana, Msukuma maarufu anajulikana kabisa. Yaani baba yangu usione tu anapenda ng'ombe, ana mambo yake binafsi anayoyafanyaga. Sasa wewe chukulia tu kwamba wewe tutaenda wapi? Yaani Jose hakuna mahali utakapokanyaga mzee asijue na asitufikie. Mzee ana uwezo wa kufika kokote na ana watu wake, anazungumza na watu yoyote. Yaani Jose nakwambia, yani huo ni mtego, ni mtego Jose.
Sasa Mama Kalunde, kuna kitu nimefikiria, nimeona hoja. Nina vijana wa kazi wapo. Vijana ambao nilikuwa nawatumia kipindi hicho ambako kulikuwa kuna mtu tu akinizingua tu kwenye harakati za kumzima upepo, nilikuwa nazitumia hizi zana za kazi. Kwaona hao vijana wapo, nitawatumia halafu waje wanifanyie hii kazi, maana hawajawahi kunifelisha. Umeona? Ili hata kama likitokea la kutokea, basi inakuwa msala nimeukata katikati, mimi nakuwa kama sihusiki. Walionifanyia kazi wenyewe ndo wanakuwa wameuchoma. Unanielewa Mama Kalunde?
Hii, Baba Kalunde, unataka watumie kina nani tena? Au ndo wale kina nani wale wanajiita wahamiaji sijui wale. Wale vijana wako wahamiaji wale wa kutoka kule wapi sijui ya Chuga sijui ni wapi? Ila labda hapo kidogo umetumia maakili kwa sababu ukisema uende moja kwa moja tu hivi upeleke kichwa. Hii Baba Kalunde inaweza ikazuka na kuzuka, maana tunajua kuna kudinywa.
Bebe nangu shida yako ne Mama Kalunde. Unakaliliki tu neno moja, kudinywa kudinywa. Maana yake nini sasa? Shida ni kwamba unakuwa muoga muoga tu. Hapo ni kutia maujasiri, una connect mavitu, mchongo endaenda. Wewe unafikiri mpaka sasa hivi nimesolve mambo mangapi? Mpaka jambo dogo tu ya yule Kimbulu Jose ndio lianza kukuwazisha tu ma serikali mani. Mama Kalunde, mta mwingine maujasiri na akili kumkichwa. Umenielewa?
Hii Baba Kalunde, kuogopa lazima. Unafikiri mambo mamchango yakienda kushoto, mambo yako unayosema ya kuconnect yakienda kushoto unategemea kinachofuata ni nini? Hapo kama unatumia akili, hakikisha au korogi mambo. Yaani wewe seti mipango yako manini? Hakikisha mimi unitii kwenye matatizo, mamkorogo, mafujo fujo. Yaani mimi nataka tu tutulie mambo kama anaenda anaenda, lakini sio tu naanza kusemaga sijui manini sijui. Baba Kalunde.
Shida yako Mama Kalunde, nilikwambia punguza kilalulalu, punguza miamko, punguza na mauoga woga. Hapa tunatia ujasiri, mambo yanakwenda hivi. Au vijana niliokuambia au wahamiaji, sijaanza kufanya nao kazi leo. Yoyote yule ambaye alikuwa akinizuia zuia, katika harakati za kushindana kuwa na ng'ombe wengi, alikuwa nakipata. Kwa hiyo sasa hao vijana wapo, ni vijana wangu wahamiaji, wanatwangaga kazi hivi. Nikiwapa mambo lazima yanyooke, afu kimya kimya. Hakuna yoyote cha umbea yoyote wala cha nini atajua. Sio nielewa Mama Kalunde. Inakuwa ni mimi na wao. Sio nielewa Mama Kalunde.
Yaani mimi sina shida kusema kwamba sijui na nini sijui. Mimi tu nafikiria tu kuhusiana na tahadhari. Yaani fanya yote lakini kumbuka kuchukua tahadhari. Kwa hiyo sasa kama vijana wako wale wahamiaji na wajua, nilikuwa nawaonaona tu. Kama kweli wanaweza kufanya mambo yakaenda kimya kimya yakanyooka hivi, hamna shida. Mimi sina shida yoyote. Ila tu nilikuwa nawaza tu tahadhari kwamba usije ukayavuruga mambo ukayakoroga huko, alafu tukaja kuunganishwa wote tukadinywa. Unanielewa Baba Kalunde?